Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mbunge wa jimbo la Handeni mjini Omari Kigoda amesema hatamuacha mtumishi au mtu yeyote ambaye atabainika kuhujumu miondombinu ya maji katika mji wa Handeni. Kigoda amesema hayo katika ziara na mkuu wa wilaya ya Handeni ya kukagua miradi ya maji ya katikati ya halmashauri ambayo inakarabatiwa upya na kusema kuwa kamwe hawatacheka na yeyote atakayebainika.
Pampu zilikuwa zinahujumiwa, hizi mota zilikuwa zinaunguzwa. Mna mota nyingi pale, zote umeme. Lakini umeme mtu anakuja anatempa hapo kidogo, imeungua, tunasubiri tena. Watu wenye visima wanaendelea kuuza maji. Tuwaonelee huruma wananchi wa Handeni, wamenunua maji kwa miaka mingi sana kwa bei ya juu. Tumepata ufumbuzi, tukaeni nao kwa muda mrefu. Kwa hiyo security inanipa tabu sana hapa.
Mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe amesema zaidi ya shilingi milioni 200 zimeokolewa kwenye ununuzi wa vifaa vilivyohitajika baada ya baadhi ya watu wasio waaminifu kuongeza bei kwenye BOQ ya vifaa hivyo.
Atakaye hujumu miundombinu ya maji katika wilaya ya Handeni katika serikali ya awamu ya 5 ambaye anasimamia sheria na utaratibu, na Mheshimiwa Rais anasema tujiamini, sisi tutashughulika naye hapa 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 Handeni. Tukaangalia wanataka kutubia milioni 200, tukawabana zikafikia 277 na mradi umetosha. Sasa akitokea mtu anakuja kuhujumu hii miundombinu, tutampa namna bora ya kutunza mali ya serikali.
Kaimu meneja mamlaka ya maji Handeni mjini Chazi Mjinja amesema kwa sasa utaratibu wa kutoa huduma za maji kwa wateja wa nyumbani uko tayari na atakayetaka afike ofisi za mamlaka.
Kwenye mpango wa ulinzi tumelichukua kama management, tumelichukua na tutahakikisha kabisa kwamba tunatekeleza yale maagizo ambayo tumeagizwa, hasa katika upande wa ulinzi kwa kuongeza mlinzi mmoja ambaye atakuwa amefuzu mafunzo ya mgambo. Kwa hiyo tutawasiliana na viongozi wanaohusika kuweza kuona namna gani ya kuweza kuongeza nguvu ya ulinzi katika maeneo letu la kituo cha maji.
Aidha, baadhi ya wananchi wamekiri kupatikana kwa huduma ya maji kwa sasa kwenye mji wa Handeni ukilinganisha na awali.
Shukuru mheshimiwa wetu Magufuli katuletea neema ya maji. Omari Kigoda tunamshukuru naye katuletea neema ya maji. Tunashukuru sana. Kwa hiyo tunamshukuru nyinyi pamoja na yule Allah.
Natoa shukurani kwa mbunge wetu kutupa mafanikio haya ya maji, maana hapa nakaribia miaka 22 lakini sijawahi kuona bomba. Lakini tunamshukuru mheshimiwa wetu katufanyia mpango huo wa maji.
Hiki ni moja ya kituo cha kusambaza maji katika wilaya ya Handeni ambacho kilijengwa mwaka 1960, kinakarabatiwa upya ili kusambaza maji kwa wananchi zaidi ya 41,000. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.